Wa Mungu umepata neema ya kuingia mwaka wa 2025. Ni mwaka aliokusudia Mungu, ni mwaka aliokusudia akuingize kwa sababu yake. Kabla hatujaenda kuomba kwa dakika chache ambazo tutakuwa hapa, natamani usikie neno hili ambalo Mungu alinipa kwa ajili yako. Mungu amenena neno kwa ajili yako, kila mmoja, kila mmoja. Kuna neno ambalo Mungu anatamani tutembee nalo, tutembee nalo. Hesabu sura ya 33 ule mstari wa 52 hadi 54. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu. Ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili mwimiliki, nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapowaangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, murithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Neno ambalo Mungu analileta kwako ni hili hapa. Naomba usome wewe mwenyewe unayefuatilia hapo nyumbani. This is the word, the theme of the year. Come on! Hallelujah! Hallelujah! Sikia neno la mwaka ambalo Mungu ameachilia kwa mwaka huu. Kulingana na maandiko tuliyoyasoma, tunakwenda kuteka. Ukimaliza kuteka, tutamiliki. Ukimaliza kumiliki, kuna kitu kinaitwa kustawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You conquer, you establish, you flourish. Hallelujah.